Mahusiano yaliyopo ya baba na mtoto kati ya Harmonize na Paula yanazidi kuwa mazuri. Historia yao inafahamika kwamba kulitokea mengi sana hapo katikati ambayo yaliwagombanisha mpaka Harmonize kupambana kuja kurudiana na mama yake kwa maana ya Kajala, na ikaonekana bado Paula kama hapendi haya mahusiano ama bado hajamkubali Harmonize kwa mikono miwili. Lakini hivi karibuni tumeona akifanya promotion ya ngoma za Harmonize na akimsifia sana kupitia peji yake ya Instagram. Sasa ni masaa kadhaa amepita, Harmonize aliweka video hii unayoitazama hapo ya Paula akiwa anacheza na rafiki yake moja ya ngoma za Harmonize, na kwenye caption Harmonize akaandika kwamba "So proud of who you become, Pops", akamtag hapa Paula, "Young CEO, oya, who can do better than my daughter?" Akamtag pia hapa huyu dada ambaye alikuwa anacheza naye, alafu hashtag ameloa, link on my bio. Paula akaja kwenye sehemu ya comments hapa ameandika "Pops", akiweka emoji za moto, "Kesho niko na nitaubeba challenge." Harmonize akamwambia "Awi, I'm waiting, Pops." So wanaitana mtu na baba yake, kitu ambacho pengine watu hawajakiona kikifanyika tangu tumemuona Harmonize akiingia kwenye mahusiano na Kajala, hata kabla ya kugombana, na baada ya kugombana ndo ikawa mbaya zaidi. Lakini sasa hivi inaonekana kwamba mambo ni mazuri sana, na ndio maana Paula yuko comfortable kuja kucomment kwenye page ya Harmonize akimuita baba, na Harmonize naye pia anamuita daughter ama mtoto wake wa kike wa pekee kutoka kwa Kajala. Ni kitu ambacho kiukweli ukipita kwenye sehemu ya comments watu wengi wamekuwa wakifurahi kuona haya mahusiano yanazidi kuwa mazuri kiasi hiki, kwa sababu ilikuwa inaonekana kama kuna mpasuko ama mgawanyiko upo kati ya mama na mtoto, kwa sababu mama tayari amerudi kwa Harmonize, mtoto alikuwa bado hajamuelewa ama hamkubali Harmonize kihivyo. Lakini sasa hivi ukiona kile ambacho kinaendelea huku mitandaoni ni love tupu ambayo inaonekana, na Paula haoni haja tena kuendelea kuficha, yuko comfortable kabisa kuonyesha anasupport nyimbo za Harmonize, anasupport kazi za Harmonize, na tayari ametangaza kwamba anakuja na challenge ya Nitaubeba, wimbo ambao umetoka siku kadhaa tu zilizopita, ambapo Harmonize alitoa ngoma mbili, Nitaubeba pamoja na Ameloa. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments kuona hiki ambacho kinatokea sasa hivi kati ya Paula na Harmonize? Lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.